Na Bwana Mungu wa majeshi amesema hapa hapa, adui zako wameisha. Mwanangu, mama, karibu sana. Asubuhi ya leo umepanda mlima huu, wacha Bwana akakutendea, akunyoshie mkono wake tu. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, utashangaa baraka zikukuandama. Umaskini hautakuwa sehemu ya maisha yako, wala magonjwa hayatakuwa sehemu ya maisha yako, wala kutangatanga na kuhangaika hakutakuwa sehemu ya maisha yako. Umekuja katika huduma hii, nataka nikwambia hautabaki hivyo ulivyo.
Amen.
Hapa ni mahali Bwana anaenda kuaibisha watu wako wote.
Amen.
Hapa ni Bwana amekuleta ili waaibishwe watu wako wote.
Amen.
Hautabaki hivyo ulivyo.
Amen.
Hautabaki kwenye mateso.
Amen.
Maumivu ya Mungu ni kwamba kuwaokoa watu wake. Mungu ana maumivu mengine. Mungu ana maumivu na watesekaji. Mungu kama anatesekaga na anaumia ni kwa sababu ya watu wake. Haumii kwa sababu ya kitu kingine. Haumii kwa sababu ya wenye dhambi, anaumia kwa sababu ya watu wake watakatifu. Mungu amekuleta mahali hapa si kwa bahati mbaya. Unaenda kuona maajabu ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Mungu anaenda kufungua maajabu na miujiza. Ukishuka kutoka hapa, Mungu ataenda kukutanisha na watu wasiokuwa wa kawaida.
Amen. Amen.
Kukutanisha na watu wasiokuwa wa kawaida.
Amen.
Wenye wamebeba pesa zako, wenye wanajua pesa zako ziliko, watakupatia na madeni unazozidai Mungu ananiambia unaenda kupewa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kupewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Madeni yako yanafutika kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu ananiambia mama wewe Mungu ananiambia wewe hapo. Nataka nikwambie Mungu anaenda kuondoa ile roho ya masononeko, huzuni moyoni mwako. Umetembea ukiwa na huzuni kali sana. Moyo wako unaenda kuwa mwepesi leo hii na saizi. Weka tu mkono wako hapa nikuachilie neema ya moyo wako kuwa mwepesi. Moyo wake Bwana ukawe mwepesi mwanamke huyu. Akasikia amani kubwa kwenye moyo wake. Mambo yake yamekuwa magumu kwa muda mrefu, lakini sasa Bwana ukamfanye moyo wake kuwa mwepesi katika jina la Yesu. Moyo wako ukafunguke, baraka zikuandame sasa, magonjwa ya kuache, mateso mbalimbali ya kukosa mpaka renti ya nyumba ikuache kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso ikuache kwa jina la Yesu. Kuchoka, kukata tamaa kusio sehemu yako. Kukata tamaa kusio sehemu yako kwa jina la Yesu. Nataka nikutangazie neema ya Bwana ikawe juu yako na uwepo wa Roho Mtakatifu akufungulie baraka za magharibi.
Fungua.
Maskini na akawe tajiri. Bwana ukamfanye tajiri, akaungane na mwanamke huyu.
Yes. Yes. Yes.
Ukamkutanishe na tajiri fulani. Ndani ya mji huu kuna matajiri wengi sana ambao unaweza kumuunganisha na mama huyu kwa jina la Yesu. Tajiri mmoja tu ajitokeze kwa ajili yako, akubariki maisha yako, akupe kazi maisha yako.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Asikuache vyovyote. Bwana ataagiza mtu yoyote kama kunguru kwa Eliya, akamlisha Eliya kwa muda wa miaka 3. Kama yule mama wa Sarepta akamlisha Eliya kwa miaka 3 na nusu. Bwana akakulishe na kukutunza kwa miujiza na maajabu yasiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Njaa itasikika kwako.
Yes.
Maumivu na magonjwa yatasikika kwako.
Amen.
Umaskini hautasikika kwako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Mama, tumeomba hapa, Mungu ameniambia kesi yako imeisha.
Amen.
We kesi imeisha, imefutika.
Amen.
Kesi yako imeisha na imefutika kabisa.
Amen.
Ukiwaona wanakuja kama magogo tu mahakamani pale koti. Hawatakuwa na lolote. Na hakimu atakuwa anawashangaa. Mpaka sasa hivi hakimu anawashangaa watu wanaongea nini na walichokileta nini. Sasa hivi. Wacha tuombe tena hapa hapa. Mungu ananiambia niombe tena hapa hapa. Weka mkono wako mmoja kifuani. Baba, katika jina la Yesu tuombee huyu mama kwa shida yake. Elekeza tu mkono kwake. Na Baba, naomba kwa ajili ya mama huyu tena, kesi yake mahakamani ikaishe. Hii kesi ambayo inamtesa nimeifuta kwa jina la Yesu. Nimefuta kesi yako kwa damu ya Yesu. Nimefuta kwa jina la Yesu. Nimefuta kesi. Washtaki wako wakashtakiwe. Washtaki wako wakafungwe.
Na wafungwe.
Washtaki wako wakawe maskini.
Na wawe.
Washtaki wako wakaangamizwe.
Wakaangamia.
Washtaki wako wakawe kama makapi. Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Ninaachilia neema ya Kristo Yesu ikapate kuonekana juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue. Bwana akupe baraka.
Yes.
Bwana akuunganishe na neema yako.
Yes.
Usiwe mtu mgonjwa kwa namna yote.
Yes.
Maumivu ya moyo na maumivu ya uchungu unaobeba yakaanguke chini. Tembea kwa furaha, kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Bwana akakufanye kuwa baraka na uzima kwa familia yako na kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu amefanya tayari.
Amen.
Nataka nikuombee. Njoo sogea hapa hivi.